Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole
Yep.
pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Sawa.
Zuchu bwana, nati Zuchu.
Zuchu amesha kukaa
Paula karudi nyumbani.
nyumbani ya kwa sababu
Na nadhani hakutaka mambo ya interview, hakutaka nini, alimpigia Rayvanny basi.
Baby, nipo njiani, niko kwa airport. Kwa hiyo Rayvanny kuta alikuwa amesubiri toka saa ngapi? Ndege itafika saa ngapi? Itafika muda fulani. Okay, akawa anasubiri. Kwa sababu of course kwa mwezi wa pili Paula anaingia, Paula anakuja, vitu kama vile nini. Kwa hiyo amekuja kwa mpenzi wake. La sana.
Naona kwa amemisiana bwana.
Sana isea. Ninapoona we ukiangalia wanawaza nini hawa watu?
Yaani kwanza nini kwamba
Wanawaza nini na sivyo ni nini yani leo mimi nilikuwa nimekumisi baby nini?
labda ndoa.
Leo ma lunch, madina, manini ya kutosha nini, afu baadaye maswimming kama yote, wanaenda kuogelea nini. Yani wamemisiana sana kiukweli.
Oh.
Rayvanny na mpenzi wake wanapendana sana, kumbe hawa watu hawa. Wanapendana sana.
Ya leo kuzagamuana kama kawaida.
Kama yote ni awote.
Yeah.
Ise
Eti ya wote. Ila kakonda bwana eti.
hapo leo ni ya shule, unajua masomo kule nini, afu huko kinyonge mpenzi huko huko, mara unasikia kama walikuwa Havana na Fahyvanny, mara alikuwa wapi. Kwa hiyo unakuwa stress inakuwa ni nyingi, alafu ukiingia tena madarasani mambo hayaeleweki. Mambo ni moto sana ise. Vanny Boy na baby yake.
Jamani, sasa kuna video hapo bwana imeweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo hiyo video kama ambavyo tumetoka kuiangalia. Huyu hapa kaja akasema sikipendi kikitoto mimi.
Sasa amekosea nini?
Yaani
Amekosea nini? Jamaa unajua chuki hizi sometimes hata sio poa, kwa sababu mtu unamchukia, simpendi mtu fulani, alishakukosea nini? Kakikuuliza Kapola, hivi dada nishakukosea nini unaniambia sikupendi?
unajua
Mimi sikupendi tu. Yaani mimi nikikuona mimi nachukia. Sasa unachukia amekosea nini? Mbona mimi nakuchukia tu poa? Unajifanya tu umemchukua Favor, umemchukua Rayvanny, mpenzi wa Rayvanny ili weje?
mpenzi hivi umemchukua nini?
Umemchukua Rayvanny, Fahyvanny mpenzi wa Rayvanny. Kwa hiyo maana yake unakumchukia bila.
Umemchukua Fahyvanny mpenzi wa Rayvanny.
Si ndio hivyo?
Umemchukua Fahyvanny mpenzi wa Rayvanny.
Changanya mafaili mambo mengi.
Sasa kwamba hata yeye akupendi pia. Hata yeye akupendi pia.
Sawa?
Sasa kwamba akimpenda mamake inatosha. Wewe nani kwa Paula?
Sawa? Haina haja. Wewe ni nani? Unachangia kitu gani kwa maisha yake labda?
Wewe ni nani kwa Paula? Wewe umeingia saa kwamba Mungu akimpenda inatosha. Kwa saa kwamba umenifurahisha sana isilo jibu lako. Kwa saa kwamba hata ukimchukia hakujui wala hakufahamu, hanufaiki na chochote kwako. Yeye na matumizi hayo ni matumizi mabaya ya chuki, kumchukia mtu ambaye hata kufahamu.
Fahamu. Kweli? Kwa sababu sisi tunakuwa tunafahamu wasanii, mimi nafahamu kina Tanasha, kina Mondi, kina Rayvanny, lakini wenyewe hata hatujui. Kwa hata kama kusema mimi Diamond hata simuelewi kabisa. Hasa unapunguzia ni kwa sababu mshikaji hata nijui. Na yeye akichukiwa na watu ambao wanafahamiana ndio kidogo asema anajisikia vibaya kwamba kuna mshikaji anaichukia, afu sina ngoja nijitie kitu ya jenge. Lakini sisi hapo kumchukia Alikiba, kumchukia Harmonize, hata nijui, yani hata hajui kama kuna mtu wa hivyo yani.
Umegasa kwamba kwani yeye alishakwambia anakupenda, punguza chuki. Kwa sababu kwamba huyo Rayvanny mwili uko hapo, lakini akili ipo kwa Fahyma.
Mwili uko na Paula, lakini akili yote anamwaza Fahyma kwa sababu sikazaa naye. Kwa hiyo labda hata kama ni kumwaza, anamwaza mtoto wake kwamba kwa Fahyvanny kuna mtoto wangu kule, alafu mtoto wangu natakiwa nifanyie kile, labda anawaza hivyo, lakini awaze si kwamba anahitaji penzi kutoka kwa Fahyma, inawezekana, lakini Paula ndo asili kachukua nafasi ya Fahyma.
Kwa sababu kwamba uhakika unao, kwa nini ajilazimisha?
Bila kushikwa na kamba. Kwamba uhakika unao kwamba Rayvanny yuko hapo lakini akili iko kwa Fahyma. Kwa nini hajalazimishwa bila kushikwa na kamba?
Kwa nini hajalazimishwa bila kushikwa na kamba?
Yaani kuwa hapo hivi kwa Paula hajalazimishwa mpaka akashikwa na kamba.
Okay. Hajalazimishwa. Okay. Nenda hapo, tunakufungia kamba, kae hapa hapa. Sawa?
Sasa kwamba da jamani, huu mwizi utaisha, tumechoka akili.
Ndio kwanza tarehe 3 leo, lakini matukio ni mengi sana. Ni hatari.
Sasa kwamba anasema tunapenda umbea. Unatufanya tunasahau ada ya shule, kodi ya nyumba, unajikuta una furaha muda wote tu. Anasema tuendeleeni kutupa vitu.
Enjoy maisha. Kwa sababu kweli madeni kweli kwa sababu ya umbea. Madeni yako pale pale, yani ushapigiwa simu.
Lakini kuna watu ambao affected eti.
Ila kuna ya sababu ya bora unacheka unafarijika. Na kuna watu wapenzi wa memes, wanakuta kwenye mapeji ya kucheka tu, unakuta imeandikwa memes zile, anakuwa na furaha anacheka lakini akikumbuka tena deni liko pale pale ndugu yangu. Yaani deni yenyewe unasahau tu kwa sekunde. Ni sawa mtu na msongo wa mawazo kwenye pombe. Yaani pombe ikija kuisha msongo uko pale pale. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo ningekunywa pombe nipunguze mawazo, mawazo yanabaki pale pale mwisho wa siku.
Huyo mwingine anasema kwamba mbona analazimisha mahaba ye mwenyewe. Ukasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Kwani huyu Paula kaambiwa akivutavuta hivyo kimdomo chake ndo anakuwa mzuri? Ananikera. Sasa kwamba mnisamee, ila naona kama demu anatumia nguvu kubwa sana kwa mwana.
Amemkumbuka jamani. Hivyo yani anachukua video ni afu anamshika mara kawaida tu yani.
Labda kuona anachukua video nini.
Amemkumbuka mpenzi wake. Alafu utakuwa sometimes uonyeshe. Sasa unajua lazima uonyeshe kidogo kwamba kidogo nilikuwa nimemiss bibi wangu nini, unakuwa unamshika unachukua video hivyo. Yani sasa nataka kuonyesha naye ngumu ngumu, inakuwa sio poa bana. Kama miss bibi wake, alafu bado katoto bado kana deka hapo. Katoto kadogo alafu kazuri. Sema tu ni hivi, tunasema toka kipindi kile Paula anamtukana watu akasema kwamba Kapola kamewapiga gap wengi kwa sababu ni kadogo alafu kumekuwa na msanii pia ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo watakuwa na wivu nini hivi, wakawa wanaongea ndio mpaka sasa hivi hizo hizo zinaendelea. Wanakuonea wivu kadogo kwa sababu kamemchukua msanii mkubwa. Na kwa hiyo mashabiki wa Fahyma wanakuja huko wanaanza kuandika mambo ya chuki, wanaumia.
Kwa sababu kwamba hivi ni kiki ama ni kweli, ila Paula welcome ese. Kwa sababu kwamba ni kweli Rayvanny ndo kampokea report, nilikuwa huko mchana.
Okay.
Kwa airport tunafanya nini?
Tuna mambo. Amefuata mzigo.
Kwa sababu kwamba maskini Fahyma ndo basi tena. Kwa sababu kwamba nimejikuta nacheka eti ndo basi tena. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Asemaje karudi jamani, huyu si alisema kwamba Valentine kwa umri mwisho ni miaka mingapi?
21 kushuka chini.
Mwisho 21.
Kushuka chini.
Alafu yeye ana 19.
Na kwa maana yake yupo.
Akawapa kidogo.
Watu ofa kama mwaka kamoja, miaka miwili wala miaka 21 kushuka chini fresh msherekee. Labda na rafiki yake ambaye ana miaka 21 ndio maana ilibidi amuinclude na asije akamtoa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.